Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 3. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nami ninasoma katika jina la Bwana. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kuto. Samahani, napata tabu kidogo mwanga hapa. Na kutamani. Ndiyo ibada ya sanamu. Okay, Mungu akubariki sana. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na hofu na uovu na matukano na matusi kinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Tushukuru. Asante Baba yetu mwema kwa ajili ya neno lako hili. Nasi tunapoliendea tu tunaomba kwamba Bwana wewe utalifunua ukaliweke ndani ya kila moyo hapa. Nami Bwana naomba pia ukaliweke kinywani mwangu ili nipate kulinena. Tunajikabidhi tu mikononi mwako. Bariki kusomwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi nilikuwa na somo la namna fulani ambalo Ninapokuwa nyumbani, kwa sababu ni maeneo ya nyumbani na wao wamenizoea, ninakwenda kwa kukatakata hivyo, lakini kwa namna fulani Mungu anawapa watu kuelewa. Na mimi natamani vivyo hivyo pia hata katika hiki kigugumizi changu mpate jambo fulani ambalo mtaelewa. Nilisoma jumbe nyingi, lakini nilikuwa nikieleza jambo fulani moja tu. Ndio namna yangu ambavyo Mungu amenijalia, nami natamani niweze kufikisha ujumbe huu kwa kila mtu ambaye anaweza kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jioni hii nilikuwa nawazia kwamba ningeongea habari ya kanisa kuja pamoja. Habari ya kanisa kuja pamoja. Yaani habari ya kanisa kuja pamoja kama hivi tulivyokuja. Lakini si pamoja katika namna hii, lakini ni katika roho mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Maana umoja wetu sisi si hivi tulivyokusanyika. Ni katika roho ndio umoja wetu ulipo. Kwa sababu tunaweza tukakusanyika hivi na kila mtu akawa na wazo lake miongoni mwetu. Lakini tukikutana tukawa wamoja katika roho, inaleta tofauti kidogo. Tunaye nabii wa Mungu na kila mtu anajua. Tunalo neno la Mungu ambalo ni maandiko yaliyotiwa pumzi kwa ajili ya wakati wetu, na tunaye malaika wa Mungu, yule mjumbe wa wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ujumbe huu unaosema Mungu hutimiza neno lake, ulihubiriwa asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 57. Mjumbe anasema kama ni kwa ajili ya wokovu, kama ni kwa ajili ya uponyaji, paragrafu ya 141 nimeanzia hapo. Kama ni kwa ajili ya baraka zaidi, ikiwa ni kwa ajili ya kitu chochote ambacho Mungu aliahidi, weka alama za miguu. Amina. Kila mahali patakapokanyagwa na nyayo za miguu yako, nimewapa ninyi kuwa miliki yenu. Mungu aliahidi jambo hilo. Mungu hutimiza neno lake. Neno la Mungu ni kweli milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna mambo ambayo tunayahitaji, na wakati mwingine tunatazama wapi sijui, lakini Mungu ametupa ahadi hiyo sisi kama wana na binti zake. Lakini Mungu hakusema kwamba sasa ametupa tuchukue tu namna gani sijui, yani atuletee sasa, atutengee hapo. Tunapaswa kuliendea kila ahadi ambayo Mungu ametupa, tunapaswa kuiendea. Na unapoiendea kuna ushindani katika kuiendea. Labda nitoe ushuhuda kidogo tu wa kwangu. Wakati niko kazini nilipata shida ya macho. Kwa hiyo daktari fulani akajitahidi kuniambia Kwamba una presha ya macho, sijui una presha moyo, sijui umefanyaje, sijui na nini. Na mimi kwa namna moja kama nilitaka kumkubalia, nikaenda hospitali, nikapewa miwani, nikapewa na dawa za moyo, za ugonjwa wa moyo ili nimeze. Na ilikuwa nikianza kuzimeza hizo manake ni maisha yangu yote. Lakini nilipofika nyumbani nikafikiria kwamba hivi nawezaje kuugua ugonjwa wa moyo mimi? Mungu awabariki. Tunataka tuombe kwa ajili ya mvua ili tupate usikivu. Tuombe wote pamoja, na mimi tuko na mchungaji hapa tunaomba. Baba yetu mpenzi, mvua ni baraka, nayo inatoka kwako Bwana. Wakati huu tunayo huduma inayoendelea hapa kwa ajili ya wana na binti zako. Nasi tunatamani tu kwamba tungepata usikivu wa kutosha ili neno lako likapate kupokelewa na mioyo iliyo tayari kupokea Bwana. Basi tunayaweka hayo mikononi mwako tukiomba ya kwamba mvua hii itakoma kwa sasa, hata tutakapomaliza ibada ikaweze kunyesha. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi nikaenda hospitali, nilipopewa dawa ile miwani niliivaa kama wiki moja mbili, alafu nikaiweka sandukuni na ninayo mpaka leo. Na ile dawa nayo nilimeza meza asubuhi na jioni na asubuhi yake tena, alafu nikachukua na zenyewe nikaweka sandukuni. Kwa sababu gani? Nilikataa, siwezi kuumwa ugonjwa wa moyo, kwa sababu ilikuwa karibu ni miaka mitano, minne au mitano iliyopita. Na mimi sio mzee kiasi hicho kwamba mwili wangu unashindwa kujimudu mpaka moyo ushindwe kufanya kazi. Nilikataa hiyo hali na mpaka leo sijawahi kwenda tena hospitali wala sijawahi kumeza dawa yoyote. Lakini kwa sababu nilikataa hiyo hali, na kwa ukweli kabisa, ndugu Branham anasema madaktari ndio manabii wa yule muovu. Wanakutabiria jambo ambalo yule muovu anakurushia, alafu wao wanakutabiria. Ukiikubali, wakikwambia una ugonjwa, sijui sukari, sijui kufanya nini, unakubali. Wakati fulani nilikuwa nikienda kozi Malawi, nimeenda kwa daktari akanipima akaniambia wewe una kisukari, huwezi kwenda kozi. Kwa hiyo tuandikeje? Nikamwambia andika unavyoona. Nikamwambia lakini mimi siwezi kuwa na kisukari. Akaniambia kipimo ndo kinaonyesha. Akaniambia tena njoo uone. Akaenda akapima pale. Kweli ikaonyesha pale 9 point ngapi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nilipoambiwa nina sukari nikakataa, na mpaka leo na kunywa chai, na kunywa soda, na kunywa kila kitu na sijawahi kupata sukari. Nitaka kusemaje? Kama una jambo lolote linakusumbua, kama una jambo lolote linakusumbua maishani mwako, ni wewe kuangalia ahadi ya Mungu na kuichukua iwe yako, isibaki kitabuni. Usiache ahadi ya Mungu ikabaki kitabuni, inatakiwa uichukue iwe yako. Na unapochukua kuna vita. Mungu aliwapa wana wa Israeli ile nchi ya Israeli, lakini waliipigania kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni Mungu amewapa.
Kwa hiyo akikupa ahadi ya uponyaji, unabudi kuupigania mpaka mwisho. Ukishamiliki jambo hilo, hiyo ndio tunasema miguu yako umeweka katika nchi. Nchi yetu sisi ni Roho Mtakatifu, na katika Roho Mtakatifu yote yamo humo. Kwa hiyo unaenda kwenye moja wapo lile unalolihitaji, unaweka miguu yako pale na kusema hili ni langu. Kama umekosa amani, unasema amani ni yangu. Umekosa uponyaji, unataka uponyaji, unasema uponyaji ni wangu. Unaweka miguu yako hapo na kuchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, ninaliamini na wewe unaliamini. Ndugu, ni wakati wa sisi kuweka alama za miguu. Hatuwezi kukaa papa hapa, kambi hii moto unaendelea. Hebu tuendelee kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka kwa tukio la Biblia hadi tukio la Biblia. Inawezekana wakati unaamini ulikuwa na tukio lako ambalo pengine ungemsimulia kila mtu uliyekutana naye jinsi ulivyoamini, jinsi ulivyokutana na Mungu. Lakini Mungu hajaishiwa matukio. Mungu ni Mungu wa matukio. Ibrahimu alikutana na Mungu mara 7. Alikutana naye kule alikomtokea, alipokuja akajenga madhabahu, akakutana naye kwenye ndoto, akakutana naye katika maono. Mwisho wake Mungu alimtembelea Ibrahimu hivi katika mwili wa nyama. Kwa hiyo Mungu haishiwi matukio. Musa alikutana na Mungu. Mungu akamchukua Musa wakaenda mpaka kwa Farao. Na yale yote aliyoyafanya haikuisha. Waliporudi tukio lingine baharini. Waliporudi watu walipokuwa na kiu, tukio lingine kwenye mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukadhani kwamba unaruka mfereji kwa miguu tu. Hapana. Unaruka miguu, mikono, nyonga, mabega, kila kitu kinaruka na macho. Kama ukidhani ni miguu, mikono na nyonga na macho na mikono na nyonga na miguu, basi hebu ziba macho. Alafu ruka mfereji huo huo ambao unauvuka kila siku. Tena nenda kajitegeshe kabisa pale. Anasema tunayo mawazo tofauti kama tu vile alama za vidole gumba zisivyofanana, na shauku zetu za chakula labda hazingekuwa sawa, lakini hata hivyo kimsingi sisi ni wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Usifikiri Adamu alipowekwa tu bustanini pale kwamba matunda ya miti yote unaweza kula, kwamba siku hiyo alikula matunda yote. Mimi kwa mawazo yangu nafikiri mpaka ilifika hata siku moja aliondoka mle, kuna matunda alikuwa hajayala bado. Nikiwa Arusha nilikuwa napenda kuwatania watu wa kule, wanapenda sana maparachichi. Nasema kama ingekuwepo bustanini kuna machungwa, mananasi, manini. Yaani mtu wa Arusha yani kwanza angenyokea kwenye parachichi, alafu mengine yatafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mtu ana ladha yake, lakini haina maana kwamba yeye si mwanadamu. Ni mwanadamu tu kama wewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo ilivyo katika Ukristo. Tofauti zetu za madhehebu yetu, hata hivyo tu mmoja. Sisi ni mmoja kwa kuwa tu watoto wa Mungu waliozaliwa kwa Roho wake, tukaoshwa kwa damu yake. Huo ndio umoja wetu unapopatikana. Lakini kwamba sasa tutawaza kitu kimoja, hapana. Hata ukisema tuchukue paragrafu hii tuliyosoma na kila mmoja mhudumu hapa achukue yeye mwenyewe aende akaisome hii, ahubiri kupitia hii, utaona mahubiri yake sio mahubiri yangu. Kwa paragrafu hiyo moja, mahubiri yake sio mahubiri yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni tofauti za mawazo, lakini wote tunaamini kitu Kile kile kwamba huu ni ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Na hivyo ndivyo sababu tuko hapa usiku wa leo, ni katika kongamano. Hayo ni makongamano ambamo sisi hukusanyika. Tumekuwa nayo nchini kitaifa, hapa katika vita vya uamsho vya mwisho vya dunia. Wengi wenu watu wa rika yangu na wenye umri mdogo zaidi wanaweza kukumbuka vita vya pili vya dunia, wakati walipokuwa na makongamano. Makongamano yanahitajika ili kuondoa mivutano. Wana methali ya Kiswahili ya kisiasa wanasema kupatana, kukubali, kutopatana. Yaani mnakwenda wale hampatani juu ya jambo fulani, lakini sasa mnakubaliana kwamba bwana, sisi hatupatani, tupeane mikono, hatupatani katika jambo hili. Kukubali kutopatana. Na ni jambo la kawaida tu. Lakini haina maana kwamba sasa mmoja ni mnyama na mwingine ni binadamu. Wote ni binadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Twende kwenye ujumbe mwingine unaitwa Kudhania. Katika ujumbe huu wa Kudhania wa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 62, jambo ni lile lile, umoja tu, nazungumzia hilo. Paragrafu ya 17, ndugu Branham anasema, alafu tunatarajia wakati mzuri sana katika mkutano huu unaokuja, huu mkutano wa wafanyabiashara. Nina furaha sana kwa ajili ya fursa hiyo. Labda nitaweza kukutana na ndugu hao wote na kuwapa mkono, na ni jambo zuri kukutana na marafiki. Nasi hakuna kitu kizuri kama marafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati fulani unaweza ukawa na rafiki, na watu wanasemaga tu mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Lakini kuna marafiki wengine unakwenda naye umbali fulani kiasi kwamba ile achana naye hauwezi kuifanya. Naye akamwambia ndugu Kobozi, akasema, ndugu, ninaamini ya kwamba wakati mtu anapofunga ndoa mara ya kwanza, akasema na mke wake ni kijana na ni mzuri wa sura na kila kitu. Akasema unajua kama ikitokea kwamba aharibike, atoroke nyumbani kama wanavyosema, akimbie zake, awe mzinzi ama chochote kile. Ndoa zetu, ndugu Branham anasema, kama tusipo kaa katika utaratibu, basi inahitaji neema ya Mungu kuishikilia ndoa hiyo. Lakini watu wanaweza wakaipungukia neema ya Mungu. Paulo anasema jiangalieni, mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mtu akiipungukia neema ya Mungu, shina la uchungu linachipuka. Sio kanisani, sio kwenye ndoa, hata kwenye familia. Shina la uchungu linachipuka, na likichipuka linasumbua kweli. Wewe fikiria kama mtu ana mke wake amemuoa ni kijana, alafu shina la uchungu limechipuka humo, inakuwaje? Sijui. Wako wandugu hapo mitaa ya mahali fulani wanasema, anaweza kuoa mwingine. Neno la Mungu linakataa. Ila kiu yetu sisi kwamba huyu akinisumbua namuweka pembeni nachukua mwingine. Lakini neno la Mungu linakataa mpaka mmoja wenu atakapoondoka. Na usifikirie kumuondoa, utaondoka wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo baada ya kuishi naye kwa muda mrefu kutosha mpaka watoto waje, kasema ni vigumu. Yaani wakati hakuna mtoto, ni rahisi kusema bwana, we chagua njia yako na mimi nabaki na njia yangu. Lakini mmeenda tayari mmeshapata watoto, mnafanyaje? Inaanza kuwa ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Inaanza kuwa ngumu. Ni vigumu sana unafanya hivyo, bali basi unajua. Kasema unaanza kutambua ya kwamba kweli unamhitaji.
Akasema unapofikia kwenye umri wa miaka 50 hivi, kasema ndipo ni vigumu sana kwako kumwacha. Kuna umri fulani ambao huwezi kabisa. Yaani unaweza ukaenda, yani vurugu zote utavumilia mpaka dakika ya mwisho kwa sababu huwezi kumwacha. Unapofikia kwenye umri wa miaka 70, hakika huwezi kumwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe neema ya Mungu itushikilie. Usifikirie huko. Lakini tunachoongelea, tunaongelea umoja wa kukaa pamoja hata kama mnatofautiana mawazo. Ikatukia kwamba naliwazia kwa namna fulani, nikaweka tafsiri ndogo ya kiroho kwa jambo hilo. Nilipokuwa mhudumu kijana, kila mmoja aliyefanya kosa alitengwa kabisa. Huyu ni ndugu Branham. Alipokuwa mhubiri kijana, yani yeye anaelekeza hivi, wewe unaenda hivi. Nenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata yeye mwenyewe anasema mimi sikuwahi kuwa mchungaji aliyefanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwahi kuwa mchungaji aliyefanikiwa. Mchungaji aliyefanikiwa atalea, wako humo ndani na wanatofautiana naye kabisa, anawalea. Kwa sababu mchungaji wa kawaida, kwani mbuzi akivunjika mguu unachinja? Hapana. Utamfunga funga vikamba, sijui na nini, atakuwa anatembea anachechemea hivyo. Na hata ukipeleka kundi na yeye ukimuona anatembea polepole unamsogeza sogeza hivyo hivyo. Na wachungaji wanafanya hivyo kwenye makusanyiko, wapo watu wa namna hiyo. Yuko mwingine anafanana tu na kondoo lakini ni mbuzi. Yeye hali akiangalia hivi. Anakula anaangalia hivi. Ukifanya kitu anakwambia mbona kule wenzetu hawafanyi hivi? Kwa sababu yeye hali akiangalia hivi. Anakula anaangalia kule wanafanyaje na kule wanafanyaje. Na hiyo ni tabia ya mbuzi. Kondoo hali hivyo. Kondoo anakula anafuata hatua za mchungaji wake. Anafuata hivi. Lakini sio mbuzi. Mbuzi ataangalia hatua za mchungaji, ataangalia na kule na ataangalia na huku na nyuma. Na wakati mwingine usipoangalia, unajua uko naye, kumbe tayari ameshaenda. Sasa ndugu Branham anasema wakati yuko kijana alikuwa avumilii watu wa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Hata asingeweza kushiriki katika mbio. Hivyo tu, kama hakuwa Mbaptisti alitengwa kabisa, hivyo tu. Unaona? Ilibidi tu kuona mambo nilivyoyaona mimi. La sivyo mtu huyo alikuwa amekosea kabisa. Alafu basi wakati nilipokuwa na umri mkubwa kidogo, nilianza kutambua ya kwamba unajua blanketi kwa namna fulani lilitanda kidogo. Hilo blanketi alikumfunika yeye tu, ilifunika na ndugu wengine huko. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Niliona ambapo ilibidi yale yaliyombidi kupitia kazi ngumu sana mchungaji wa kanisa na uchungu wa moyoni unaoambatana na hayo. Uchungaji sio kazi rahisi. Ingawa wengi hatutaki huduma nyingine yoyote, tunataka uchungaji. Tunataka kuwa wachungaji, lakini uchungaji ndio huduma ngumu sana, kwa sababu ndio huduma pekee ambayo inadaiwa. Si umekabidhiwa na umepewa dinari 2, unadaiwa.
Huwezi kuja kumwambia Bwana kwamba huyu alikuwa anafanya hivi na hivi nikamtoa. Mimi nilikukabidhi wewe, ulimtoa ukampeleka wapi? Kwa hiyo ndio huduma ngumu sana. Mwinjilisti anakuja tu hapa na wararua rarua rarua rarua, huku mnabaki mnasononeka, yeye anaenda. Leo yuko Kigoma, kesho huyo. Na wala afikiri kwamba amerarua mtu hapa. Wala afikiri. Kwa sababu yuko hivyo kwa ajili ya kurarua. Lakini mchungaji anapata uchungu sana. Mshirika umekuja kanisani ukapotea, haueleweki kwa sababu gani umepotea. Atakupigia simu haueleweki, anakuja nyumbani mnaongea, unamjibu ovyo ovyo, atakwenda usizani amemaliza, anarudi tena. Ni kitu fulani Mungu ameweka ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Kwa hiyo huyo mchungaji alipata uchungu huo, na blanketi likatanda upande wake kumkinga na baridi. Na sasa tunaposhuka kuja kwenye mahali ambapo nilipo sasa, nawaambia tunahitajiana sana mmoja kwa mwingine, ni vigumu kabisa kuachana. Ni hilo tu. Yaani hapa tulipo sasa sio kama zamani. Zamani ilikuwa ukitaka kuanzisha kusanyiko unavurugana na mchungaji. Ukishavurugana na mchungaji unaenda unaanzisha kusanyiko la kwako, na watu ambao unadhani humo ni wa kwako unaondoka nao. Tulizani hivyo ndio makusanyiko yanaanza. Hamna mahali popote imeandikwa hivyo. Hakuna mahali imeandikwa. Ukienda kwenye kuchagua upande wa Yesu, ndugu anaeleza jinsi ambavyo makusanyiko yanapaswa kuanzwa. Lakini basi tulishafanya hivyo, tunafanyaje sasa? Inabidi tuzirarue zile tofauti za kale. Tunararua, tunabomoa mipaka, tunarudi kama wale bata ambao bata wengine walifungiwa kule na wengine wakafungiwa huku, wakawekewa fensi, mvua ikaja. Wale kule walikuwa wanawazomea wa ho, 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 ho. Mvua ilipokuja hawakawa wazomeani kwenye fensi tena. Kwa hiyo baraka za Mungu zinaposhuka, hawa bata wa kule na wa huku wanapita juu ya fensi, wanakusanyika wote pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Kwa hiyo ni vigumu sana kuachana. Na tunapoona siku zikiwa mbaya na jinsi mambo yalivyo, mbona nafikiri ni vizuri kwamba tukutane na kushirikiana pamoja. Nami ninatamani sana kukutana na ndugu na kuzungumza nao na kadhalika, makanisa yote mbalimbali na udugu na napenda jambo hilo. Mnaona ni kitu fulani kuhusiana na jambo hilo ambacho ni halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nikiongea na mzee Erickson hapo, akaniambia tumeanza jambo hilo na sasa hivi tuna muda mrefu. Yaani hilo mnalofanya msidhani kwamba labda ni kiu tu ya hilo jambo lipo kabisa, ni neno la Mungu. Ni neno na inatakiwa wote yani tuliunge mkono kuelekea huko. Yaani usije ukadhani kwamba tutafika wakati ambapo sasa wote tutafanana kabisa mawazo na nini na kila kitu ili tunyakuliwe. Tutanyakuliwa hivi hivi hivi. Hivi hivi. Na tofauti zetu hivyo tunanyakuliwa. Huyu anawaza hiki na huyu anawaza hiki, lakini wote tunaamini ujumbe huo huo. Na tutanyakuliwa hivyo hivyo. Na kule tutawakuta. Jina la Bwana libarikiwe. Tutawakuta ndugu kule. Wale ambao hukudhani kwamba ungemkuta, tutawakuta. Nami nafikiri sikulitangazia kundi hili la watu la wafanya biashara na Full Gospel, bali ninafikiri ya kwamba hiyo ni fursa kuu ambayo Mungu ametupa sisi sote, ambapo tunaweza kukusanyika katika hilo na tunaweza kuwa na ushirika. Hawaweki mpaka wowote kuhusu madhehebu yoyote na kadhalika. Basi tunaweza kuketi pamoja katika Ulimwengu wa roho katika Kristo. Tungekuwa na ile chati ya makanisa, lakini hata kama haipo hakuna shida. Mimi huwa na wazo la kwangu na huwa nalitumia tu kwenye kufundishia, wala sio fundisho lenyewe, wala sitaki watu wachukue wazo kama la kwangu, lakini mimi huwa na wazo la kwangu. Walipovuka Yoshua, wakati anavuka kuiteka Yeriko, aliambiwa azunguke mara saba, siku saba. Kwa hiyo siku ya kwanza kazunguka mara moja, siku ya pili kazunguka mara moja, siku ya tatu kazunguka mara moja, ya nne mara moja, ya tano mara moja, ya sita mara moja. Siku ya saba akazunguka mara saba. Na sisi tunajua wakati wetu wa kanisa ulivyokuwa, kuanzia Waefeso mpaka Filadelfia wamezunguka mara moja moja. Sisi wa wakati huu tunazunguka zote kuanzia Efeso mpaka Filadelfia, alafu mpaka Laodikia, alafu tunazunguka na ya kwetu ya saba. Kwa hiyo tunazunguka sita za makanisa yale na ya saba ya kwetu. Lakini wengine tunachokea njiani kama ilivyo tu. Umeingia kwenye siku hii ambapo tunatakiwa tuzunguke mara saba. Mwingine akipiga raundi moja, mbili, amechoka. Anabaki hapo na ukatoliki wake. Yuko kwenye message lakini mkatoliki kabisa, mkatoliki. Maombi anataka yeye akariri maombi ya uyaweke katika sasa siku inakwisha, kwako Mungu napandisha moyo wangu kwa shukrani. Mimi nagombana na watoto kila siku. Tukifanya ibada jioni, ukiomba maombi ambayo umeomba jana na juzi, naambia hujasoma neno la Mungu. Kuna kitu hujakiona bado. Huwezi kuwa kila siku unaomba kitu hicho hicho. Samahani ndugu, mimi nilikuwa Mkatoliki kabla ya kuja huku. Tena Mkatoliki buruda wa shirika la Wabenediktini weusi. Nilikuwa buruda wa Wabenediktini weusi. Kwa hiyo zile sala nyingine nilikuwa naziimba, yani hata ukiniamsha usingizini naimba hata bila kufikiria ninachoimba ni nini, lakini naimba yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu ziko hivyo tu. Kwa hiyo unaweza kukuta ndugu yuko hivyo. Ukimwambia omba tu ataomba hivyo hivyo tu. Kila siku ataomba hivyo hivyo. Nini? Ni Mkatoliki. Amezunguka raundi zake mbili ameko. Mwingine yuko humu ni Mluteri kabisa kabisa. Epiga raundi zake kama tano hivi, akifika pale anapumzika, hawezi kwenda mbele tena zaidi. Na yuko humu kwenye message. Yaani haachi kitu huko nje. Haachi kitu. Najua ndugu, naweza nikasema jambo hili likaonekana kitu cha ajabu. Kwa unakaa na wandugu, wa dada, mko naye kwenye kanisani kila siku, lakini anapiga mchupa. Anapiga mchupa, akikaa vizuri ana mchupa wake mwenyewe huu ameutunza sehemu, akiangalia huku na huku haoni vizuri, anapiga mchupa, akimaliza anakuja kanisani. Maana ndugu Branham alisema wapo wakati wa Luther walienda watu na kiko zao. Yeye alichofanya ametoka tu Katoliki basi akaenda na kiko yake. Na wakati mwingine ibada inaenda, wanafika katikati wanaenda kuvuta kiko kwanza alafu wanarudi. Kwa nini? Amepiga raundi zake kadhaa. Wakati huu unatakiwa upige raundi zote. Yaani uchukue kila kitu, kuhesabiwa haki, kutakaswa, sijui na kurudishwa kwa karama zinarudi na nini na kila kitu, mwishoni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huko pale unangojea. Zote saba. Siku ya saba unazunguka zote saba. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ndugu Branham anapokemea wale wa Pentekoste ni wale ambao wamepiga raundi zao 6 wakapumzika pale. Au umepiga raundi zako 7 ukapumzika hapo. Hujajua umepiga raundi zako umepiga zile za makanisa ya kizehebu umepiga. Bado hujapiga ya kwako ya waaminio. Na nini na kila kitu. Kwa sababu ibada ilikuwa na amsha amsha na nini na kila kitu, basi leo ibada kweli, yani leo Mungu miemko ndio. Lakini baada ya miemko inazaa nini? Ndio watu kwenye ujumbe tunajiuliza, miemko imetokea kweli, watu wamechangamka, wamerukaruka na nini, maisha baada ya hapo maisha yakoje? Hiyo itatuonyesha wewe umepiga raundi ngapi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema sasa ninatambua ya kwamba halitakuwa kamilifu, watafanya makosa mengi. Nini kanisa hilo? Watafanya makosa mengi. Ninaona yao, wanaona yangu. Nanyi mnaona yangu, ninaona yenu. Yaani ukiweka mchungaji hapa, sio ukasema umeweka malaika. Haujaweka malaika hapa. Atakuwa kwa namna fulani ana mapungufu, na ukiangalia unayaona. Na ndugu Branham anasema wewe wakati unaona ya kwake na yeye anaona ya kwako. Kiasi kwamba ukimwambia yeye akae chini ukakaa wewe, na yeye ataona, atakwambia ya kwako wewe ni haya haya, pengine ni mengi kuliko ya kwake. Kila mtu akitazama makosa ya mtu mwingine hapa yapo. Kila mtu ana mapungufu yake. Na yapo tu hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine yuko tu hivyo kwamba hana breki ya mdomo. Ukikosea na kushuti bila kujali uko wapi. Mbele ya mkeo na watoto wako umekosea na kushuti hapo hapo. Yaani hayo ndo matatizo yake tu. Sio kwamba hakupendi, anakupenda. Lakini sasa si umekosea, anakushuti hapo hapo. Hana uvumilivu hata. Yaani akusubiri kwamba mtoke nje kwanza, hapo hapo. Hiyo ni shida yake, lakini haina maana kwamba yeye sio muaminio. Wala haina maana kwamba anakuchukia, anakupenda. Lakini hajui mahali pa kukusaisha. Yaani anasaisha kama meli. Wanasema meli ikiharibikia hapo hapo ilipoharibikia inatengenezewa hapo hapo. Huwezi ukasema twende tuipeleke gereji, itaendaje na iko huko imeharibika. Kwa hiyo gereji ya meli pale pale inapoharibikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi wote ni wale wale tu. Yaani ni ndugu kabisa, na hivyo tutaenda tukiwa hivyo hivyo tunaenda. Kwa sababu sio yale sisi tunayofanya, lakini ni yale yeye aliyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema ninyi mnaona yangu, ninaona yenu. Na bali inatubidi kuishi pamoja na inatubidi kutambua. Lakini nafikiri hata hivyo, kama jambo zima likichunguzwa kwa upande wangu, ni watu walio bora sana. Unaona, hiyo ni kweli. Ni hili. Pamoja na hizo tofauti zote, hawa ni watu walio bora. Ndugu Branham anasema hao ni watu walio bora. Kama nabii anaona hivyo kwa jicho lake, wewe unaonaje? Unaanza kuona wale hamna kitu kabisa. Usione hivyo. Ndugu Branham anasema hao ni watu walio bora, tena bora kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani achana na mtu anayeitwa mwaminio. Usimnene vibaya. We mwache tu hivyo alivyo. Kwa sababu muumba wake ndo anayejua jinsi ya kumtengeneza na kwa wakati wake afikie hivyo anavyotaka yeye. Sio unavyotaka wewe, anavyotaka yeye. Na wakati mwingine tunakosea haya. Unataka ndugu fulani awe hivi, wewe unamng'ang'aniza kwa kushambulia na maneno na nini na Na kumuitia watu. Wakati mwingine rudi kwa aliyetengeneza. Ni ndugu fulani ndo Mungu ndo amemtengeneza huyo. Na alimtengeneza awe hivyo, awe mtoto wake. Mrudie Mungu. Mwambie Mungu, umenipa huyu ndugu. Ni ndugu yangu, tuko naye pamoja. Lakini huyu ndugu mimi ananiuzi hiki na hiki na hiki. Mungu, hamna namna hapa ya kurekebisha hii. Mungu, nitafurahi kama utamrekebishia, utamuondolea hili na hili na hili hapa, ili tuendelee tuweze kwenda vizuri. Mwambie Mungu kama ameweza kumtoa dhambini akamleta mpaka akamfanya kuwa mwaminio, ashindwe kuondoa hizi tofauti ndogo ndogo zilizokuwepo? Mwambie anaweza kuziondoa. Haya, ujumbe mwingine tena. Ndugu Branham anasema katika harusi ya mwanakondoo jioni ya tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 62, paragrafu ya 78, anasema unajua, wakati nilipoongoka kwa mara ya kwanza, kama nilipokuwa mhubiri missionari wa Kibaptisti, niliwazia kama mtu hakuwa Mbaptisti kamwe hakuwa ameokoka. Hiyo tu basi. Nami nilibeba Biblia yangu chini ya mkono wangu, nami nilizani Mungu Bwana aliniita kumfanya kila mtu Mbaptisti. Na kila mtu asiyeamini kama Wabaptisti wanavyoamini hawakuwa kwenye picha hata kidogo. Hatufanyi hili ndugu, hatufanyi hili. Tunafanya. Yaani watu wote ambao hawaamini kama sisi tunavyoamini, hawa hawamo. Kuna majina tukiwa kule tunawaita majina. Wakati huo maskani ya Branham kulikuwa na watu wanawaita kusanyiko la ndugu Jackson maharage mafu. Ndugu Branham akasema msifanye hivyo, msiwaite maharage mafu. Kwa nini? Ndugu Branham anasema, anafundisha hivi, ndugu Jackson akasema mimi bwana, we endelea na huo utaratibu wako wa kanisa, lakini mimi kwangu hata kama mhubiri yuko mimbarani, ukijisikia kunena kwa lugha nena. Nena, hakuna kuzuia. Lakini ndugu Branham anasema neno alisemi hivyo. Unaweza kujizuia kwa sababu ni Roho Mtakatifu anapenda apewe utaratibu afuate. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu sana kiasi kwamba anaweza kusahihishwa. Watu wengine wanasema Roho Mtakatifu huwezi kumsahihisha. Mtu ana karama hapa ya kuota ndoto, anataka akiota ndoto anamfuata yule mtu. Nimekuotea 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Anaondoka zake. Hajui kwamba hilo limemuumiza au limemnyosha, limemsaidia au limemfanya nini. Yeye anampa, anaondoka. Wakati kumbe ukiwa na karama kama hiyo unaenda kwa mchungaji. Mchungaji, nimeota ndoto iko 1 1 1 2 3 hivi inamuhusu ndugu fulani. Okay, sawa. Hebu tuangalie. Ataita watu wenye hekima na maarifa. Njooni, hebu pambanueni, hii inaweza ikawa ya Bwana au huyu ndugu kuna kitu alikula. Wataipambanua, wataiona ni ya Bwana. Watamwita yule ndugu. Ndugu, kuna jambo hili na hili na hili na hili, hebu tuambie likoje? Akisema ndio, tunajua ni Bwana, yuko miongoni mwetu. Tunajua ni Bwana. Lakini ni karama ya ndugu fulani au ya dada fulani, ameota ndoto kule akaileta hapo. Lakini sio unatoka nayo haijapambanuliwa wala nini, unaenda moja kwa moja. Unaharibu. Sasa unasema unaweza kumzuia Roho Mtakatifu. Unaweza ukamzuia kwa sababu Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu. Anakubali kusahihishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo iko hivyo tu. Kwa hiyo kila kitu lazima kiende vizuri kwa utaratibu kabisa. Wako wengine akishakuwa na si yuko kwenye kusanyiko vizuri, akipata karama anahama na kusanyiko. Haji. Si ana karama? Haji. Na watu kwa sababu ameshawaambia watu wawili watatu na imetokea, watu wote wanamfuata yeye huko aliko. Hana kusanyiko, yuko huko tu. Huko mahali fulani. Lakini tunajua hizi karama na huduma nyingine zote zinalelewa na mchungaji. Lakini yeye hatataka kukaa chini ya mchungaji. Anataka kwa sababu ameshapata ile, anataka awe mtu fulani. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nini maalumu? Umesema Ehe, ndugu anasema unajiona maalumu. Hakuna mtu maalumu humu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu kina sehemu yake. Kama tulivyoanza mwanzoni tulisema, kama unadhani wewe ni miguu ndo maalumu kabisa, ngoja huyu mtu afungwe mikono kama tuone utavuka shimo. Ukiruka hivi unaishia hapo katikati. Kwa nini? Mikono ina sehemu yake. Kila kitu kina sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hata methali ya Kiswahili ipo inasema ukitaka kuruka shimo hagana na nyonga. Usipange tu kichwani huku ukaruka. Miguu ndio inayoruka, lakini agana na nyonga kwanza. Kwamba bwana hapa tunaruka, tunaruka. Haya twende. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ziliposonga mbele nilizani kazi yote ilikuwa ni yangu mimi mwenyewe. Kuna watu wa namna hii. Pata kitu anajua yeye ndo yeye basi na Mungu amempa yeye. Nilisoma hadithi fulani ya Suleiman. Suleiman ameingia madarakani akafanya hayo aliyofanya baba yake aliyomwagiza, alafu akaanza kuoa. Anaoa, anaoa. Sadoki akamfuata. Suleimani, huku kuoa kwako huku unaoa nje ya neno. Lakini akasema mimi Mungu amenipa karama ya hekima, kwa hiyo naitumia hiyo karama ninavyojua mwenyewe. Akasema sizungumzii karama yako, karama ya hekima unayo na Mungu amekupa sawa, lakini unaenda nje ya sheria. Akamwambia kila mtu afanye majukumu yake. We Mungu amekupa kuhudumu neno la Mungu huko hekaluni, we endelea na hekaluni, na mimi niko kwenye kiti cha enzi naendelea. Neno la Mungu linasema hupaswi kuoa huko. Anasema neno la Mungu limesema mtu asioe watu wa mataifa mengine. Mimi sio mtu, mimi ni mfalme. Sasa hii ni hadithi, sijui kama ni ya kweli au vipi, lakini ni mazungumzo kati ya Sadoki na Suleiman. Sadoki anajaribu kumrudisha Suleimani kwenye neno. Suleimani ameng'ang'ania hekima alionayo, ameng'ang'ania karama alionayo, na anatembea kabisa, anakuja anajibu na majibu, yani ukitoa ile analo jingine. Si mtu wa hekima. Au watu wa hekima wanakuwa na misemo na nahau na nini, wanakuwa nazo nyingi tu. Ukimwambia hivi anakwambia hivi, lakini unaruka neno la Mungu. Suleimani akaenda akaenda akaenda, alipofikia uzee wakampindua. Kama vile neno la Mungu lisema, ukioa wanawake wageni wageni hawa watakuongoza kwenda kuabudu miungu. Suleimani alizani kwa hekima alionayo anaweza akawa control wale wanawake vizuri kabisa kwamba wasimpeleke. Mwanamke wakamchukua Suleimani na hekima yake rudi huko. Kwa hiyo hata ukiwa na karama, karama yako lazima ifuate utaratibu wa neno la Mungu. Na mtu wa kuiweka hapo ni mchungaji ambaye anapaswa kuilea na kuiangalia iende vile inavyokusudiwa kwenda. Ndio maana hizi zote huduma na hizi nini zote zikawekwa chini ya mchungaji. Anapaswa kuzilea. Ukiwa nayo moja, nenda kashauriane na mchungaji wako. Mchungaji wako atailea, ataiangalia inakuwa vizuri na imekaa katika utaratibu, ataiacha ishike njia. Ikishika njia nje ya utaratibu inaharibu kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Anasema ndipo tunaona tunahitajiana mmoja kwa mwingine. Na sasa baada ya sisi kuanza kufikia umbali huu, kwa namna fulani ni vigumu kuishi pasipo mmoja kwa mwingine. Hiyo tu inatubidi kuwa pamoja. Nami ninaamini hilo limo kwenye uamsho huu mkuu wa Kipentekoste. Nina furaha kuona vizuizi hivyo vya kutojali vikivunjika. Kuna watu ambao hawajali. Tumeanza kusanyiko hapa, na pengine kama vile nilivyosema mwanzoni, tulitoka kwa vurugu kwenye kusanyiko jingine, tukapitia nyakati fulani ngumu hapo za kuomba na kushikamana na kufanya nini, tukamchagua mmoja wetu kuwa mchungaji, tukaenda hivyo na nini na kila kitu na nini. Tunafika mahali mtu hata ajali hiyo. Ajali hizo tu, nyakati hizo zote tulizopitia, nyakati nzuri na mbaya na nini na kila kitu, ajali hizo zote. Anaingia hapo, anaingiza tu kitu fulani hapo, anavuruga hilo kusanyiko.
Hapana, usifanye hivyo. Ukivurugikiwa we nenda kaa mahali chini, tulia, mtafute Mungu. Usivuruge watu wengine. Kama we umevurugikiwa, usivuruge watu wengine. Kaa mahali chini, tulia, mtafute Mungu. Lakini watu wengine hawawezi hata. Watu wanasema mamba akiwa kwenye maji, mtemi kweli kwenye maji, lakini anapokuja taratibu, huwezi ukajua hapa kuna shida hata. Sasa ngoja kenge aingie kwenye maji. Po, po, pa, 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 pa. Unaangalia kuna nini humo, kumbe kenge. Na hana chochote hata. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Ujumbe wa umoja tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 62, paragrafu ya 20 hapo. Nazungumzia umoja tu ndugu, nazungumzia umoja. Na haya yote ninayoyatajataja hapa labda tofali la mtu fulani litakalomsaidia kuweka katika kujenga umoja. Unaweza ukawa na tofali lako mwenyewe ukaliweka la kujenga umoja. Siweke tofali lililo tofauti, litavuruga. Haya. Sasa hivi hamuoni ile picha kuu. Sisi katika mwili ni tofauti. Sisi kama zao tuka, kiumbe kilichoumbwa kwa ndoa takatifu. Lakini katika roho sisi ni wana na binti, sio roho nyingine, bali roho wa Mungu aliye hai. Tuko katika sura yake, katika umoja wake, katika mfano mkamilifu wa Mungu aliye hai. Kwa sababu tunakuwa wana na binti, sio waliotenganishwa, bali roho yule yule, Mungu yule yule, mtu yule yule, waliounganishwa katika ndoa na yule wa milele. Mnaona jinsi Mungu alivyopanga kwamba tusiwe tofauti, bali yeye si kiumbe kingine cha kabila lingine, bali muungano halisi wa uzao wa Mwenyezi uliofanyizwa kwa ndoa takatifu. Sasa mwili hutoka kwa mama na baba, bali roho hutoka kwa Mungu. Mungu hujigawa mwenyewe kama vile Adamu alivyogawanywa. Mungu ndo aliyejigawa, akawa Kristo mwenyewe na akawa kanisa. Ni yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wanaokataa mfumo dume kwamba ni Adamu aliumbwa, alafu kutoka kwa Adamu akatolewa Hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata Hawa sio kiumbe, ni hivyo tu. Hawa hata sio kiumbe. Nilimwambia mtu fulani hivi akaniambia, sasa wewe ndo umezidi kabisa, yani wewe ndo mpinga Kristo. Nikamwambia hivi, niambie Mungu aliumba siagi? Mungu hakuumba siagi, Mungu ameumba maziwa. Sisi ndo tunachukua maziwa alafu tunayafanya fanya hivi kwenye kibuyu, inatokea siagi. Kwa hiyo Mungu hakuumba siagi, ameumba maziwa. Alafu humo tunapata na jibini, tunapata sijui mtindi. Mungu hakuumba mtindi. Hizi ni harakati zetu sisi za kutengeneza mtindi. Mungu hakuumba mtindi. Maana kama tunakubali Mungu aliumba mtindi, basi Mungu aliumba pombe pia. Lakini sisi Mungu hakuumba pombe, Mungu ameumba mahindi, ulezi, mtama, mihogo. Sisi wenyewe ndio tunajishughulisha harakati zetu, unachanganya changanya, tunafanya, unavundika, tunafanya nini, inatokea pombe. Mungu hakuumba pombe. Kwa hiyo tunaposema hivi, sio kwamba kwa dharau au ni ndio ilivyo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na kanisa sio, yani sio umbile la Mungu. Ni umbile lililotoka kwa Kristo. Kwa sababu Kristo wetu yule Adamu wa kwanza baada ya kuferi, Mungu akatengeneza Adamu wa pili ambaye na yeye alizaliwa kama yule Adamu wa kwanza. Lakini huyu sasa sio kutoka kwenye udongo, lakini kwenye tumbo la mama. Kwenye tumbo la mama ambao na wenyewe ni udongo tu.
Kwani kule alikotoka ni nini? Ni udongo tu. Alikaa humo miezi 9 akatoka. Alipofika wakati akalazwa pale msalabani. Aliposema na sema Adamu akajisikia mkiwa, Mungu akasema nimtafutie mwenzake. Na Yesu Kristo pia alijisikia mkiwa, alilia pale, naona kiu. Anaona kiu. Alipoona kiu, Mungu akamlaza pale msalabani, akampiga ubavuni, akamtoa bibi harusi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bwana harusi na bibi harusi si vitu viwili tofauti. Sio kabila tofauti. Sio roho tofauti. Ni nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu, roho wa roho yangu. Kwa hiyo unapomuona bibi harusi, hebu muache tu. Usimfikirie hata vibaya, hata wala haikuhusu. Kama unaona kuna tofauti fulani, kaeni muongee hizo tofauti. Lakini usije ukamnenea mabaya kwamba wale wamepotea kabisa, wale sio ni makunguru, wale ni makengewa, nguruwe mwitu. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, unakosea. Na leo hii katika utengano huu mkubwa tunamoishi, tofauti za kimadhehebu na kadhalika, ni sikitiko jinsi gani na ni fedhea jinsi gani. Sisi ambao yani ilibidi tuungane ili sasa mambo mengine yaendelee huku, sisi tunakazana kutengana. Nilikuwa nikiongea na ndugu pale, tumekaa juzi, tunasema Yesu alisema watu wote watajua nyinyi ni wanafunzi wangu mkipendana ninyi kwa ninyi. Lakini sisi tumebadilisha. Watu wote watajua nyinyi ni wanafunzi wangu mkitengana nyinyi kwa nyinyi. Sifanye hivyo. Kuna wandugu fulani nao nilikuwa nawaambia kule wakati fulani kuna jambo lilitokea. Tulikuwa tunaimba wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Si ndio hivyo? Na maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Lakini wao wanaimba wote waliompokea aliwapa uwezo kuoana. Na ndio ufunuo wao. Yaani wao ufunuo mkubwa kwao ni wa kuoana. Kwa hiyo ataoa mmoja, akijisikia tena anaoa na mwingine, anaoa na mwingine. Kwa nini? Ukimuuliza kwa nini, anasema tu kwa sababu tumepokea ujumbe. Ujumbe ndio umetufungulia haya mambo. Kabla ya hapo sisi hatukuweza kabisa kufanya hivi. Kwa hiyo tunapishana kwenye kuimba pale. Tunakuwa wanafunzi wake tukipendana, sio tukitengana. Lakini leo sisi tunafanya bidii ya kutengana. Tunafanya bidii kubwa kweli ya kutengana. Tukiona tunaenda pamoja muda mrefu, mtu ataleta kitu kake hapa, atakasipu hivi, kaingia hapo, piga kusanyiko. Anasema tayari tumeshawapata, wako nje wale. Yaani tukishatengana hivyo afu tunaanza kuwaambia wako nje. Nani kakwambia wako nje? We nani aliyekwambia we uko ndani? Kwa sababu kitu ulichofanya kinavunja undugu. Na mjumbe anakataa hilo jambo la kuvunja undugu. Anakataa. Na wewe umeleta kitu ambacho kimevunja undugu. Na sio kwamba hao watu wanaishi kwenye maisha mabaya wala nini. Ni yako kakitu kako tu uliko kaleta hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ujumbe huo unaendelea, lakini paragrafu nimeruka paragrafu nyingi za kutosha hapo. Nikaenda kwenye paragrafu ya 183. Sasa kuja kwa Bwana Yesu kumekaribia sana. Kuja kwa hukumu. Yeye anawaita wateule wake pamoja katika umoja na yeye mwenyewe kwa aina ile ile ya huduma kama alivyokuwa nayo. Kwa aina ile ile ya huduma kama alivyokuwa nayo. Kwani mwanzoni alipowakusanya alianza na huduma gani?
Alikaa nao akawapa neno na nini na kila kitu, akamwambia ngojeni. Ngojeni mpaka mpewe ile nguvu, mvikwe ile nguvu kutoka juu. Akaenda, wakangojea. Wakasema yeye aliyepaa ndio yeye aliyeshuka, na yeye aliyeshuka akawafanya wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Yeye aliyepaa ndio aliyeshuka akawafanya hao. Iko hapa mahali fulani mtu mwingine akamwambia ndugu Branham kwamba sasa hatuhitaji mtu wa kutufundisha kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Maana si atakapokuja atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Ndugu Branham akamwambia mbona aliweka walimu sasa? Kama yeye ndo mwalimu, mbona yeye aliweka walimu sasa kanisani? Kama yeye nabii, mbona ameweka manabii kanisani? Kama yeye ndo mchungaji, mbona ameweka wachungaji kanisani? Tuna shida fulani. Tuna shida tu fulani, unaanza kukataa hiki kitu. Na Paulo anasema ukiona mkono unakataa mguu, huo mwili sio wako. Umefanywa plastic surgery. Kama mwili ni wako, mkono huu hauwezi kukataa mguu. Hata kama huu uko kulia, uko kushoto, uko juu, uko chini. Jina la Bwana libarikiwe. Mnajua vile alivyoziweka katika mnajua vile nilivyoziweka katika nyakati za kanisa hapo si muda mrefu uliopita, kuhusu ule mnara mkubwa uliojengwa unaoitwa piramidi. Hiyo ni kweli. Jiwe la kichwa kamwe halikuwekwa juu yake. Kumbukeni jinsi Waluteri walivyokuja, kisha Wesley, kisha uchache kwa uchache kushuka kwenye Pentekoste. Na sasa yale yeye anayofanya kuita kutoka hao. Yeye alifanya nini? Aliwaita walio wateule kufanya Waluteri, yeye akawaita wateule kutoka kwa Waluteri kufanya wa Wesley, aliwaita wateule kutoka hao kufanya wa Pentekoste. Na sasa yeye anawaita wa Pentekoste wateule watoke kufanya jiwe la kichwa liingie ndani yake. Na alafu sasa, unajua wakati mwingine tunashindana uchongaji. Yaani kila mtu anakuwa na sehemu yake. Lile hekalu wakati linajengwa, kila fundi ramani imechorwa kwamba wewe mawe ya kuchonga ni haya, yachonge hivi mawe kadhaa, na wewe chonga haya mawe kadhaa yachonge hivi, na wewe chonga mawe kadhaa yachonge hivi, kila mtu. Sasa wewe ukienda mwenzako anachonga hivi, unaanza kusema wewe unachongaje hivyo? Wewe si umepewa kazi yako, chonga. Paulo anasema wewe ni nani unayemhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Yeye anatumika, anajua yule aliyemtuma amemtuma nini. Wacha afanye. Wacha afanye vile anavyofanya. Alafu na wewe kwa sababu Mungu amekutuma, chonga hivyo unavyochonga. Alafu yale mawe yalichongwa sehemu tofauti na uchongaji tofauti, na kila mtu alichonga hivi. Lakini yote yalipoletwa pale hakukuwa na uchongaji tena kwenye kujenga lile hekalu. Yaliingiliana tu moja, ili ukiweka hapa unaweka hapa, ili ukiweka hapa neno. Msingi unaendelea tu. Na lile moja ndio lile ambalo kila mtu fundi akifika hapo anasema hili limekaaje, hebu liweke huko. Lete hili. Unaweka. Kufika mwisho sasa wanasema sasa hapa tutaweka jiwe gani? Mbona haya yote hayafanani? Hebu lile jiwe lile ambalo lile jiwe kila fundi anasema lile jiwe lile tulikuwa tunalirudisha rudisha lile liko wapi? Kuja kuliweka pale. Kwa hiyo hakuna kitu kilichokosewa. Hakuna kitu kilichokosewa. Yaani kila kitu kinaenda kwa utaratibu wa Mungu kabisa. Tuko njiani na tunaendelea, hakuna kitu kilichokosewa. Ila tu unataka yule kule achonge kama wewe, na huyu huko achonge kama mimi ninavyochonga, na yule kule achonge kama mimi. Kila mtu anachonga mawe yake. Na kwa ukweli, yani tukifika siku ya kuyaweka pamoja, yatakaa pamoja na hakuna jiwe litakalomzuia mwenzake.
Jina la Bwana libarikiwe. Huduma ya namna ile ile ilikuwa ikishuka moja kwa moja ndani yake, akawaita watoto wake kutoka kwa madhehebu yote na matabaka yote ya maisha. Amefanya nini yeye? Ameweka pamoja hao walimu wa kweli, manabii wa kweli ambao wanadumu na neno lake, Biblia. Kondoo wangu isikia sauti yangu. Na kuna mahali fulani ndugu Branham anasema, ninamwamini sana ndugu Nevo kwa sababu yeye ni mwalimu mzuri wa neno, lakini kuna kitu kinanyemelea hii mimbara, kitakapokuja hamtajua mfanye nini, lakini kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ipo na iko mahali fulani, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo tu ni kuwa makini tu, wacha kila mtu afanye anavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Kondoo wangu isikia sauti yangu, kasema Yesu. Kama hiyo ilikuwa ni sauti yake wakati huo, ni sauti yake sasa. Kitu chochote kinyume cha sauti hiyo si chakula cha kondoo, hawatakifuata. Lo, ndugu, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kila dhehebu, kutoka kwa kila shirika, wamekuja kutoka mashariki na magharibi wakikusanyika pamoja. Tunaimba kila siku, watoka mashariki, magharibi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ngoja nimalize na hii moja. Katika Warumi 8:1 ilisema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wasioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa kufuata mambo ya Roho. Hiyo ni Injili. Hiyo ni Injili. Tunaweza kutofautiana juu ya kanuni za imani. Tunaweza kutofautiana katika nadharia zilizobuniwa na wanadamu. Waweza kwenda katika kanisa la Kimethodisti ya kubidi uwe Methodisti, Baptisti, Baptisti, Katoliki, Katoliki. Bali mara ubatizwapo katika Kristo na kuwa kiungo cha mwili wake, hakuna kutofautiana. Katika roho hakuna kutofautiana. Viambaza vya katikati vimevunjiliwa mbali na uko huru, kwa sababu uko katika Kristo Yesu. Nawe unamwabudu Mungu katika roho na katika kweli unapokuwa ndani ya Kristo Yesu. Sio unapokuwa kwenye kusanyiko hili, wala unapokuwa kwenye kusanyiko gani sijui, au unapokuwa kwenye kanuni fulani ya imani, au unapokuwa na mtindo fulani wa kuabudu kwamba wewe sasa, unapokuwa ndani ya Kristo unamwabudu Mungu. Na kama hauko ndani ya Kristo, hauna hata kibali cha kumwabudu Mungu. Na kama unafanya hivyo uache, maana huwezi kuabudu mahali pengine isipokuwa hekaluni. Na Yesu ndiye anasema livunjeni hekalu hili. Kwa hiyo kama hauko kwenye hekalu hilo, wewe haufanyi ibada, unafanya tu kitu kingine, vurugu huko nje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwake kumwabudu yeye katika Kristo Yesu. Sasa hakuna madhehebu ya kanisa yanayoweza kudai jambo hilo. Hakuna mtu anayeweza kudai hilo. Wawezaje kuthubutu kufanya madai kama hayo? Kutenda jambo kama hilo ingekuwa roho ya mpinga Kristo. Utakuwa unaondoa kutoka kwa Kristo, kuondoa kwake kutoka kwake. Huwezi kufanya hivyo. Kristo ndiye mahali pekee ambapo Mungu anakutana na waabuduo. Waabuduo wanakutana na Mungu katika Kristo. Kama wewe umetembea katika Kristo, umejengeka, sasa hivi umekuwa, asije mtu akakuondolea imani yako ghafla kufanye kwamba wewe sio muamini, mpagani. Asikufanyie hivyo. Na wewe usikubali. Wakati mwingine usikubali hata wewe mwenyewe ukikaa peke yako ukijifikiria kwamba mimi sio mwana wa Mungu, kataa. Usingoje mtu mwingine tu. Hata wewe mwenyewe ukikaa ukajifikiria mwenyewe ukaanza kusema mimi sio binti wa Mungu, jikatalie. Kataa. Kwa sababu mawazo hayo Yanakuja kinyume na neno la Mungu. Mungu amekwambia wewe ukiingia katika Kristo, wewe ni mwana na binti wa Mungu. Wewe ni sehemu ya Mungu. Wewe ni mfupa wa mfupa wake, ni nyama ya nyama yake. Alafu kuna mawazo huko ndani yanainuka yanakwambia wewe sio. Hayo yako kinyume, kataa. Mwambie wewe mimi ni mwana wa Mungu. Kwa sababu huyo hawezi kuwa wewe. Kama una Roho Mtakatifu, huyo anayewaza hivyo ni shetani. Na usimkubalie. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema leo ninao watu wanaoniambia, mtu fulani alinipigia simu sio muda mrefu uliopita huko Beaumont, Texas. Akasema, Bwana Branham, kama jina lako halimo katika kitabu cha kanisa letu, huwezi kwenda mbinguni. Ungeliwazia hilo? Usiamini jambo kama hilo. Wanafikiria ya kubidi uwe mshirika wa kanisa hilo moja, ama sivyo huwezi kwenda mbinguni. Hilo ni kosa. Ukiamini hilo ni upinga Kristo. Nitasema hivi, kama unaamini roho kama hiyo umepotea. Nasoma ndugu kwenye nasoma vile ndugu Branham anavyosema. Unafuatilia. Mungu akubariki sana ndugu. Kama unaamini roho kama hiyo umepotea. Hiyo ni ishara nzuri kwamba umepotea. Tunatafuta ishara ya Roho Mtakatifu, tunatafuta na ishara ya waliopotea. Yaani mtu akikwambia kukutana sio lazima ukutane ndani ya Kristo. Unaweza ukakutana sio kwenye kitendo gani, sio kwenye kanuni gani ya imani. Hiyo ni ishara nzuri kwamba huyo amepotea. Na anapokujia wewe anataka kukupoteza. Sikubali kitu kama hicho. Bila kujali mimi nakusanyikia wapi, bila kujali kanuni yangu ya imani, lakini kama niko ndani ya Kristo, mimi nastahili kuabudu hapo nilipo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mawe yote yalikutana hekalu lilipojengwa. Mengine yako kona ile kule, mengine yako kona hii. Na yote ni mawe ya hekalu yamejenga. Na sisi tutafanywa nguzo, tutafanywa mawe katika hekalu hilo hilo. Sio mawe yote yanakaa chini, mengine yanakaa juu ya mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na yale mazito ndio yanakaa chini, na yale mengine yanakuja juu yake, kuja juu yake, kuja juu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Saa za zamani zilikuwa za mshale. Saa ya mshale kule ndani ina vigurudumu vingi, na kuna vigurudumu vinasumbuana kweli kule, vinacheza hivi kusukuma ule mshale uende. Lakini mtu akitaka kusoma saa, unafikiri anaangalia vile vigurudumu kule? Anaangalia mshale basi. Na mshale ndio unakaa kwenye uso. Na hiyo ukubali usikubali, kuna watu watakaa kwenye uso ambao wao kazi yao ni kukaa hapo usoni na watu watawaangalia wao. Wewe unasema mimi nasumbuka hivi na nini unasumbuka? Ndio kazi yako si hivyo. Kazi yako ndio hiyo. Kuna kitu kule ndani saa za zamani zile kinacheza hivi. Kinapofanya hivi kinasukuma magurudumu mengine yanaendelea kuzunguka. Inahesabu sekunde, inahesabu dakika, inahesabu masaa. Na watu wakiangalia wanaangalia hiyo mishale. Lakini kuna kitu kinafanya kazi huku chini. Kwa hiyo unaweza ukawa hapa hujawahi kupanda mimbarani, lakini huko uliko wewe ni unaomba, ndio unayefanya mambo yaende hapa. Na pengine hakuna mtu aliyekuja kukwambia hongera ndugu kwa maombi yako, kwa sababu tunashukuru tuko pamoja. Lakini kuna mtu hapa amekaa magotini. Kwenye wale mitume hatusomi mengi sana kuhusu Yakobo, lakini ndugu Branham anasema Yakobo ndio aliyekuwa anaombea mikutano yote. Yeye ni kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, na hakuna mtu anayemtaja sana, hata hatusikie habari zake. Mimi nimeisikia kwa nabii, wala sijaiona mahali pengine. Lakini hiyo mikutano na maajabu na ishara zilizokuwa zinafanyika kwa sababu Yakobo alikuwa anaomba. Lakini kuonekana, anaonekana Paulo, anaonekana Petro, Yohana, Filipo, nani? Yakobo hata hatujui habari zake. Lakini hilo linamtoa nje, ni sehemu yake.
Ukiona yeye analalamika na kunungunika na nini, amekaa sehemu sio yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amina na amina. Hapo ndio mahali halisi. Umepotea. Kwa sababu ni kuondoa katika kile Mungu alicholiweka mwanawe Kristo Yesu, wakati yeye na mwanawe walipofanyika mmoja. Kwa sababu ni kuondoa katika kile Mungu alitenda. Mungu hakuweka kamwe jina lake katika kanisa lolote. Mungu hajaweka jina lake kwenye kanisa lolote, wala katika maskani yoyote. Hata ikiitwa maskani ya Mungu, iitwe kanisa la Mungu, sijui kanisa la Kristo, ni majina tu. Lakini Mungu hajaweka jina lake huko. Ameliweka katika mwanae. Soma ujumbe wa mahali pa kuabudia. Mahali alipopachagua Mungu pa kuabudia. Sio kwenye kusanyiko fulani. Wala sio kwenye maskani fulani. Ni katika Kristo. Pambana uingie huko. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema aliliweka katika mwanawe Kristo Yesu, wakati yeye na mwanawe walipofanyika mmoja. Hapo ndipo mahali halisi pa kuabudia. Hakuna msingi mwingine uliowekwa, hakuna mwamba mwingine juu ya Kristo, mwamba wenye imara anasimama. Ardhi nyingine yote ni mchanga unaodidimia. Kokote ukikimbilia kwenye kusanyiko, sijui maskani gani, sijui huko, ukikimbilia huko ni mchanga unaodidimia. Madhehebu yatavurugika na kuanguka, mataifa yatapita, lakini yeye atadumu milele. Hakuna mahali pengine ambapo mtu anaweza kupapata pa kumwabudia Mungu, ambapo Mungu atamjibu. Hakuna mahali isipokuwa katika Kristo Yesu. Hapo ndipo mahali pekee, mahali pekee ambapo Mungu alichagua kuweka jina lake, na mahali pekee ambapo yeye anakutana na mwanadamu kuabudu. Umepotea kuamini kitu kingine chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya Mungu kwa kinywa chake katika wakati huu. Ni maandiko yaliyotiwa pumzi na Roho Mtakatifu katika wakati huu. Hili ni neno la Mungu. Wakatoliki wanasema hili ni neno la Mungu, ndio hili. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ndio neno la Mungu. Bwana Yesu nishike mkono kila saa. O Bwana Yesu nishike mkono kila saa. Kuna mbio za kushindana na ushindi nipate. O nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Kuna mbio za kushindana na ushindi nipate. Nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Nikimbie njiani mote, nisikulete aibu Bwana. Nikimbie njiani mote, hata siku niuone uso wako. Bwana Yesu nipe nguvu kila saa. O Bwana Yesu nipe nguvu kila saa. Kuna mbio za kushindana na ushindi nipate. Nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Nikimbie njiani mote, nisikulete Aibu Bwana, nikimbie njiani mote, hata siku.